Mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa Simulizi Club na simulizi nyingine mpya nzuri na tamu sana, utaipenda. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Mwanaume Mgeni. Imeandikwa na Ahmed R. Jiriwa. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0769 80 52 51. Mpate pia kwenye email ahmedramadhani74@gmail.com. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kutufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya Simulizi Club. Karibu, msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Ilikuwa ni asubuhi ya maandalizi. Tayari nilishapokea simu za marafiki zangu wote niliopanga nao safari hii ya kwenda kutembelea kwenye mapango ya Amboni. Mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Joan. Joan ni rafiki yangu wa siku nyingi tangu tukiwa tunasoma wote shule ya msingi Mang'enya hapa wilayani Muheza. Bora uniambie mapema shosti, kama si mwendaji, aliniambia Joan. Kwa nini unafikiri hivyo Joan? Nilimuuliza. Akasema, unadhani safari hii itanogaje bila ya wewe mpenzi? Chau, wewe ni rafiki yangu mkubwa, hata hii safari nilipanga tangu hata sijafika hapa mjini. Tafadhali usiniambie huendi shosti. Sina sababu ya kuacha kwenda. Hii safari nimeipania sana ujue. Haiwezekani niwe nimezaliwa hapa hapa Tanga na nisiwe nayajua mapango ya Amboni. Ni aibu kubwa sana. Nikizeeka nitawasimulia nini wajukuu zangu? Nilimwambia. Joan alifurahi sana kusikia hivyo. Tulishapanga muda wa kukutana, hivyo sikuwa na shaka kabisa. Niliendelea na shughuli zangu za usafi ili hata nikiondoka niwe nimeiacha nyumba yangu katika hali ya usafi. Baada ya kumaliza kuongea na Joan, haukupita muda mrefu rafiki yangu Sauna naye alipiga. Sauna aliponipigia simu hakuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Yeye aliniambia tu kuwa anatarajia kwenda na mpenzi wake kwenye safari hiyo. Alitaka kujua kama nitamkubalia ama la. Ingawa ni kweli nilikuwa na maamuzi ya kusema hapana, kwa kuwa mimi ndiye niliyetaka kwenda naye huko Amboni na kila kitu kilikuwa juu yangu, kuanzia nauli hadi malazi. Hata hivyo, kwenye suala hilo sikuwa na sababu za kumkatalia. Alisema kuhusu gharama nisiwe na wasiwasi tena, kwani mpenzi wake huyo ameahidi kugharamia kila kitu. Sikumkubalia eti kwa sababu mpenzi wake amenisaidia kugharamia, la hasha. Hata kama ingetaka kwenda naye na akanitaka niwalipie wote pia singekataa. Sauna ni rafiki yangu pia na ndiye aliye karibu yangu kuliko hata Joan, ambaye kuonana naye ni hadi alipokuwa amepata likizo. Nilikuwa radhi kufanya chochote kwa Sauna hata kama ingenilazimu gharama. Kwenye safari hii ni mimi pekee ndio sikuwa na mpenzi, lakini wenzangu wote walikuwa na watu wao. Nilipomaliza kufanya usafi asubuhi hiyo, sasa nikawa kwenye maandalizi kwa ajili ya safari. Haikuwa safari ya siku moja, tulikubaliana kukaa juma zima huko. Ni kawaida ya Joan apatapo likizo anapenda kuzurura na mimi hadi likizo yake inapofikia mwisho. Kwa tabia yake hii imenilazimu na mimi kuomba likizo sawa na yeye, ili nisiwe na sababu ya kumnyima uhuru wa kuwa nami wakati wote. Mimi na Joan ni waajiriwa serikalini tofauti na Sauna ambaye yeye anaendesha biashara yake ya duka la vipodozi lililopo maeneo ya Shimoni. Joan alikuwa ni daktari wa macho anayefanya kazi kwenye hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, wakati mimi nikiwa daktari wa meno nikiwa nimeajiriwa kwenye hospitali ya St. Augustine alimaarufu kama hospitali teule iliyopo hapa wilayani Muheza. Yalipotimika majira saa 5:15 asubuhi, tulikutana kituo cha mabasi Muheza. Kila mtu alipendeza sana siku hii, hata nikapatwa na mshangao. Joan na Sauna walijua kutupia viwalo hadi nikajiona sijavaa kitu mwilini mwangu. Mimi ndiye niliyekuwa wa mwisho kufika kituoni hapo, hivyo Joan aliponiona tu alipiga kelele za furaha. Wow, wow, umependeza sana jamani, mbona hukutuambia kama utavaa hivi? Walau na sisi tujipange, alisema Joan. Dachau, Ndo nini ukaamua kutukanyaga namna hiyo? Sauna alichangia naye. Acheni kunipaka matope jamani, yaani haya majinguo ya kujifunika mwili mzima, ninyi ndo mnasema nimependeza? Au ndo mnanibeza kwa namna hiyo? Niliwajibu. Kweli vile dada, umependeza, nimependa tu hilo gauni lilivyokukaa. Hebu punguzeni kunichora basi jamani. Kwa nini mnanifanyia hivyo lakini? Hivi kati yangu na ninyi ni nani aliyevaa? Hebu niacheni bwana. Nilijifanya kukasirishwa sana. Tulicheka tukafurahi kwa kuwa utani ni sehemu yetu kubwa ya maisha. Nilipopata utulivu ndipo nilipoweza kuwaona wavulana wawili waliokuwa wamesimama pamoja wakinitazama namna nilivyokuwa nikijibizana na kina Joan. Nilijua hao ndio wapenzi wao, lakini sikujiweka kimbelembele kujitambulisha kwao. Sikuwa mtu wa hivyo. Nilijawa na aibu sana kiasi kwamba kumtazama mwanaume usoni kwa kitambo kirefu kwangu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Dachau, aliniita Sauna. Alipenda kuniita dada, nami nilizoea kumuita mdogo wangu, akaitika. Nilimtazama usoni kwa kuwa nilishalijua lengo lake ni nini. Alimshika mkono kijana mmoja miongoni mwa wale wawili, akamsogeza karibu akasema, "Sikuwahi kukutambulisha kabla." Aliweka pumzi dogo kisha akaendelea. "Anaitwa Limo." Alisema hivyo akiwa amemshika mkono, kisha akamwangalia usoni mpenzi wake huku akitabasamu. "Hani, mara nyingi ukinisikia nikijisifia kuwa Teule pana dada yangu anafanya kazi pale, basi dada mwenyewe ndiyo huyo hapa, anaitwa Cha Usiku, binti mwenye maadili yake." Sauna aliposema hivyo, nilibakia kujitazama kuanzia kwenye vidole vya miguu hadi kiunoni. Nilikuwa nimevaa gauni refu lililokomea kwenye kongo za miguu yangu na sendo fupi, lakini nikawa nimevaa soksi nyepesi zilizoendana na rangi ya gauni langu. Nilipenda kujistiri mno, hivyo sikuwa na ajabu Sauna kusema hivyo. Asante, asante. Tuligongana kauli mimi na shemeji Limo. Nilicheka kwa aibu huku nikifumba mdomo wangu kwa kiganja cha mkono wangu wa kuume, nikimwachia yeye uwanja. Nashukuru kukufahamu shemeji yangu, alisema Limo. Nami pia nashukuru kukufahamu shemeji. Karibu sana Teule. Asante sana, alishukuru. Alionekana mpole na asiye mwongeaji, tofauti na mpenzi wa Joan. Huyu alionekana machachari, mwenye macho makali. Muda wote alipokuwa akinitazama, alibakia kutabasamu tu. Kichwani mwangu nilikuwa nikijiuliza namna watu hawa wanavyoishi huko Dar es Salaam. Alionekana kuwa ni mtu mwenye kupendapenda sana, licha ya kuwa ni mgeni machoni mwangu, lakini tayari tabia zake nilishazitilia mashaka. Nilitambulishwa pia kuhusu yeye, nikamfahamu kwa jina moja tu la George. Baada ya kuona kila kosta iliyokuwa ikifika kituoni hapo kutokea Lushoto ikiwa imejaa, tuliamua kupanda haisi. Gari hii haikuchukua muda kujaa, taratibu ikaanza kuondoka. Wenzangu walikuwa wamekaa siti ya nyuma kwa pea, mimi nikiwa nimekaa kwenye siti ya peke yangu. Ilikuwa ni siti ya pili kutoka mlangoni. Daladala hii ilijaa sana kiasi kwamba kulikuwa na fukuto kubwa. Ilitembea kwa mwendo wake wa taratibu hadi ilipofika Lusanga kituoni ikasimama. Hatukuwa na haraka kihivyo, hivyo hata ingetokea ikitembea kwa mwendo huo tu bado tusingeweza kukereka. Kitu cha kushukuru ni kwamba wale watu wote waliokuwa wamesimama waliteremkia hapo Lusanga. Nadhani Mungu alisikia dua yangu, maana haikupandisha tena abiria. Tulitembea hivyo hivyo muda wote nilikuwa nikichezea simu yangu kwa kutafuta hiki na kile, huku nikiwa nimekiegemeza kichwa changu kwenye siti ya mbele yangu kiasi nikaonekana kama nimepitiwa na usingizi. Sikuwa nafahamu chochote kilichokuwa kikiendelea mbele yangu kwa wakati huo. Nilikuja kuacha kuchezea simu baada ya gari kusimama maeneo ya Mkanyageni. Aliteremka mzee mmoja na kupanda abiria mwingine, safari ikaendelea. Kwa kuwa niliacha kuchezea simu, sasa nilikuwa huru kutazama kila kona ndani ya gari hiyo. Katika kutazama tazama kwangu, ndipo macho yangu yalipoweza kukutana na macho ya kijana mmoja aliyekuwa amekaa siti ya wanafunzi. Ajabu, alitabasamu huku akiendelea kunitazama. Kwa mtazamo wa kawaida tu, ilionyesha wazi kaka huyo alikuwa akinitazama muda mrefu pasipo mimi mwenyewe kujua. Shughuli zangu za mwili zilisimama ghafla.
Akili ikaanza kujishughulisha na huyo kaka aliyekuwa akinitazama kwa mtazamo wa ajabu. Kitu kilichokuwa kikinishangaza ni yeye kila akinitazama alikuwa akiniachia tabasamu pana. Nilijishtukia hata nikawa nageuka kila wakati kutazama kama kuna yeyote aliyekuwa akiona kile kitendo. Ajabu ni kwamba hakukuwa na hata mmoja garini aliyekuwa akifuatilia jambo hilo. Si mimi tu, hata wewe lingekushangaza jambo hilo. Lilikuwa ni ngumu kuamini jamani. Yaani kaka huyu akae siti ya mbele na tukio lile la kutabasamiana niwe nimeliona mimi, hata kusiwe na hata aliyeshtukia. Hata hivyo hilo sikuliwaza. Akili yangu ilishazongwa na fikra zake tu. Alikuwa ni mzuri sana kaka huyo. Alijaliwa macho ya upole juu ya sura yake tulivu yenye rangi nyeusi ya mvuto. Alikuwa na nyusi nyingi nyeusi zilizoongeza uzuri wa macho yake. Kidevuni hakuwa na ndevu nyingi hivyo kumfanya aonekane ni kijana wa kawaida asiyependa mambo mengi mwilini mwake kama walivyo vijana wengi wa kisasa. Kuna wakati moyo ulipasuka na kujikuta nikijiinamia chini baada ya kumshuhudia kaka huyo akicheka kabisa. Alikuwa na haki ya kunicheka, kwani ghafla tu nilianza kuteseka juu yake. Nilikuwa situlii kabisa sitini mwangu, hata nikawa mithili ya mtu anayesumbuliwa na tumbo la kuhara. Kwa nini nimekuwa hivi cha usiku mimi? Moyo wangu tulia. Mbona huyu ni kijana wa kawaida tu? Nilikuwa nikisema na nafsi yangu, lakini wazi nilijiona nikisaliti nafsi yangu mwenyewe. Nilikuwa nikitenda kinyume na nilivyokubaliana nayo. Kila nilipokuwa nikimtazama ndivyo akili yangu ilivyoruka na kuniacha nikiwa mtupu kichwani. Halafu kichwa kizima kikajazwa taswira yake tu. Kuna wakati nilimwona kama akiongea na mimi kihisia na kunisifia juu ya urembo wangu kuwazidi wenzangu. Nilijikuta nikitabasamu huku nikiibana miguu yangu kutokana na hisia za ajabu ambazo hata sikujua kule zilikotokea. Hali ya mwili wangu ilibadilika kwa kiasi kikubwa, hasa pale alipokuwa akinipiga ukope. Jamani, kuna wanaume wanajua kukonyeza nyinyi. Achaneni na wale wanaokonyeza, utadhani wanajifunza kupiga zongo. Huyu kaka alikuwa anajua kiasi kwamba kila akinikonyeza niliridhika. Nilisikia damu mwilini mwangu namna zinavyokimbia kwa kasi. Alinitesa sana hata nikawa sijui tulikuwa tunapita kituo gani na tulifika wapi. Usikose sehemu inayofuata. Unadhani huyu kaka ni nani? Na kwa nini mambo yawe hivi? Simulizi hii inakwenda kwa jina la Mwanaume Mgeni, imeandikwa na Ahmed R. Jiriwa. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 73 23.